Mpendwa mtazamaji, tunakukaribisha tena hapa Radiant Health Mission Channel. Mada yetu kuu ina kichwa kisemacho aya tata na ngumu katika Biblia. Na leo tunaangalia mada ndogo yenye kichwa kisemacho, je, ni lazima wanawake kufunika vichwa wasalipo au wanapohutubu? Baada ya vipindi viwili vya utangulizi juu ya mada hii, leo tunaanza uchambuzi wa mada moja baada ya nyingine katika Biblia, mada hasa zenye utata kwa msomaji. Huu ni mbaraka wa pekee na tunapaswa kumshukuru Mungu na kumtukuza kutupatia nafasi kama hii na kipindi kama hiki ili kuweza kujadili pamoja. Kwa kuwa zipo aya nyingi na hatuwezi kuzimaliza zote kwa kipindi kimoja, leo tunaangalia, je, ni lazima wanawake wote kufunika vichwa vyao wanaposali au kuhutubu? Aya zitakazotuongoza zinapatikana katika kitabu cha kwanza cha Wakorintho sura ya 11. Na hasa sura hii ya 11 ndiyo tutakayoiangazia hasa katika fungu la 4, la 5 na la 13. Mafungu haya naomba kuyanukuu. Neno la Mungu linasema, kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, yu aibishwa kichwa chake. Korintho ya kwanza 11 fungu la 4. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yu aibishwa kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Wakorintho ya kwanza 11 fungu la 5. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Wakorintho ya kwanza sura ya 11 fungu la 13. Kutokana na aya hizi za Biblia, wengi wa wasomaji wamefikia mahitimisho tofauti sana na yanayotofautiana. Wapo ambao wamepiga marufuku wanawake kuonekana makanisani au mahali popote pa ibada bila kufunika vichwa vyao kwa kitambaa. Kadhalika, wapo ambao wamesema haidhuru, haina shida, na hivyo wameendelea kuwaruhusu watu wa kufunga kichwa, wasiopenda kufunga vichwa au kufunga vitambaa waendelee. Lakini pia lipo kundi jingine ambalo wao wamebaki katikati bila kujua kinachoendelea, wafanyeje, hasa wanapokuwa wanasoma aya hizo. Pengine nikuulize swali, wewe kama msomaji wa Biblia na mwanafunzi wa maandiko matakatifu, je, wewe uko wapi? Au ungependa kuegemea katika upande gani? Mungu akubariki sana na karibu katika mada yetu ya leo. Kabla hatujaendelea sana, labda nikupatie angalizo lifuatalo. Tambua kwamba mwandishi wa ujumbe huu na wasomaji wa kwanza wa ujumbe huu waliuelewa vizuri sana, hawakuwa na shida yoyote, hakukuwapo na mkanganyiko wowote. Ninamaanisha kwamba mwandishi alielewa ujumbe wake aliyouandika na wasomaji wake walielewa vizuri ujumbe walioandikiwa, sio kwamba hawakuelewa. Hivyo basi tambua kwamba utata unaoonekana kwa wasomaji leo ni kwa sababu tu sisi ni wasomaji wa pili wa ujumbe huu. Tena tunaishi mbali sana na wakati na mazingira ya mwandishi na wasomaji wake wa kwanza. Hilo linaweza kukusaidia. Lakini pia elewa kwamba tunapokabiliana na aya tata na ngumu katika Biblia, katika usomaji wetu wa leo, maana yake haiko juu juu, bali iko kwa kina, iko ndani, kama tulivyogusia katika vipindi vyetu vya utangulizi. Na kwa maana hiyo basi, tahadhari kubwa inahitajika, pamoja na umakini mkubwa unahitajika, tena umakini wa pekee katika kutafsiri, kufasiri au kufafanua aya hizi zenye utata. Kanuni muhimu kadhaa zinapaswa kuzingatiwa kama tulivyojifunza katika mada zetu za utangulizi. Ni kuombe tu kama hukupata bahati ya kuweza kusoma mada hizo, hebu fuatilia ili tunapokuwa tunaenda tuweze kuwa tuko pamoja, tusikuache. Msomaji, msikilizaji wangu na mtazamaji, ni kuombe hivi. Ni vema utambue mazingira ya mwandishi, kwamba mwandishi ni nani na aliandika nini na kwa nini aliandika. Kanuni kama hii pia tuliitaja katika utangulizi wetu. Na katika mada hii ya leo, naomba hebu utulie kidogo, nikupashe mambo yafuatayo. Napenda tu kukudokezea mambo haya kwamba mwandishi wa waraka wa kwanza kwa Wakorintho ni Mtume Paulo. Biblia inajitaja yenyewe na hasa katika kichwa chake cha utangulizi. Ukifunua Biblia yako utakutana na maneno haya: waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho, katika kichwa cha juu pale. Lakini pia unapoangalia sura za mwanzo katika mafungu ya kwanza utakutana na sentensi hizi: Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho. Hii utaikuta Wakorintho ya kwanza sura ya kwanza fungu la kwanza na fungu la pili. Lakini kadhalika utakutana na fungu hili: hii ni salamu yangu Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Wakorintho ya kwanza sura ya 16 fungu la 21. Kwa hiyo hakuna ubishi kwamba mwandishi wa waraka wa kwanza wa Wakorintho ni Paulo. Kwa hiyo ni Paulo mwenyewe. Aliandika lini basi? Kumbukumbu zinaonyesha kwamba Paulo aliandika waraka huu kati ya mwaka wa 55 AD na 57 AD, yaani baada ya Yesu kuwa amekufa msalabani, baada ya Yesu kuwa amezikwa na kufufuka. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba Paulo aliandika waraka huu akiwa Efeso, ambapo aliishi kwa muda wa miaka 3 akiwa katika safari yake ya umishionari, safari ya tatu ya umishionari. Rejelea Wakorintho ya kwanza sura ya 16 fungu la 18 na Matendo 20 fungu la 31. Paulo aliazimu kuandika waraka huu baada ya kupata taarifa zisizopendeza, taarifa zilizotoka kwa baadhi ya waumini kutoka katika kanisa la Korintho, ambao miongoni mwa washiriki hao alikuwemo Kloe, Stefana, Fortunato, Akaiko na wengine wengi. Hii ni katika Wakorintho ya kwanza sura ya kwanza fungu la 11 na Wakorintho ya kwanza 16 fungu la 17. Ndugu hawa pamoja na mambo mengine walimwambia Paulo kuhusu changamoto za hatari zilizokuwa zikilikabili kanisa la Korintho, kiasi cha kutishia usalama wa Wakristo, washiriki pamoja na kanisa kwa ujumla. Changamoto hizo ni zipi? Kumbuka kwamba kanisa la Korintho lilianzishwa na Mtume Paulo mwenyewe katika safari yake ya pili ya umishionari. Hii tunasoma kitabu cha Matendo 18 fungu la kwanza hadi 11. Kanisa hili la Korintho liliundwa na waongofu wengi kutoka katika jamii ya Kiyahudi pamoja na jamii ya Kiyunani. Hata hivyo, baada ya Mtume Paulo kuondoka, taarifa zinaonyesha kwamba kanisa lilikumbwa na changamoto nyingi sana na za hatari. Na miongoni mwa changamoto hizo ziko wazi na zimetajwa ndani ya waraka huu wa kwanza wa kitabu cha Wakorintho. Moja ya changamoto hizi ni kama zifuatazo. Moja, wengi wa washiriki walianza kurudi nyuma katika imani kwa sababu ya zinaa iliyokuwa si ya kawaida. Zinaa hii utaweza kuisoma katika sura ya 5 ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Changamoto nyingine ilikuwa ni ugomvi wa wao kwa wao, yaani ugomvi miongoni mwa washiriki na kushitakiana wao kwa wao mahakamani. Hii ni katika sura ya 6 ya waraka huo wa kwanza wa Wakorintho. Changamoto nyingine ilikuwa ni washiriki kukosa ufahamu wa kutosha kuhusiana na masuala ya ndoa pamoja na masuala mengine mengi ya kijamii. Hii utaisoma sura ya 7. Changamoto nyingine ilihusiana na ulaji wa vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, yaani miungu. Changamoto ambayo iliibua mgawanyiko mkubwa ndani ya kanisa. Utasoma sura ya 8 pamoja na sura ya 10 ya kitabu hiki cha Wakorintho ya kwanza. Upotoshwaji katika ushirika wa meza ya Bwana ni moja ya changamoto pia iliyolikumba kanisa, ambayo meza ya Bwana ilifanywa kama sherehe ya ulafi, watu wakaanza kula na kunywa ovyo ovyo. Jingine ni upotoshwaji kuhusu karama za Roho, kwamba watu walianza kushindana na kushindwa kuelewa nini maana ya karama za Roho na majigambo yakawapo, na kuanza kutumia karama za Roho kwa majigambo bila utaratibu kanisani. Hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto kubwa. Ukanaji wa ukweli kuhusu ufufuo ni moja ya changamoto nyingine. Wanawake kutozungumza katika mikutano ya hadhara ni moja ya changamoto nyingine, ikiwamo ni pamoja na wanawake kufunika vichwa wakati wa kusali au kuhutubu, mada ambayo tunakwenda kuiangalia katika kipindi hiki cha leo. Msikilizaji wangu, karibu na kukaribisha. Tunayo mada muhimu sana na kuomba tafadhali, hebu twende wote hadi mwisho. Elewa hivi, changamoto hizi zilipokuwa zimelikumba kanisa hili, ziliibua migogoro mingi ndani ya kanisa na nje ya kanisa la Korintho. Kwa hiyo, sehemu kubwa ya ujumbe wa Mtume Paulo kwa Wakorintho ulilenga hasa kutatua migogoro hiyo ili kunusuru maisha ya waumini kiroho na uwepo wa kanisa la Kristo katika jamii husika. Ninamaanisha kwamba ujumbe wake umewasilishwa kwa hekima ya hali ya juu sana toka kwa Mungu, ambayo kwa hekima hiyo wengi wameshindwa kuelewa, na wasomaji wengi wa leo wasio na hekima hiyo wamepotosha maana halisi ya kile Mtume Paulo alichokusudia. Hebu taangalia wa Petro ya pili sura ya 3 fungu la 15 hadi 17, Petro mtume anatoa tahadhari hiyo. Rejelea utangulizi wa vipindi vyetu tulivyoanza navyo. Korintho ni wapi? Kijiografia, Korintho ulikuwa ni mji na zaidi ya mji lilikuwa ni jiji kubwa, jiji mashuhuri wakati wa utawala wa dola ya Uyunani pamoja na dola ya Warumi. Jiji hili la Korintho lilikuwa katika nchi ya Ugiriki katika bara la Ulaya, na hadi leo mji huu wa Korintho bado upo na huitwa Akaias Korinthos. Upo kusini kati mwa nchi ya Ugiriki. Kiuchumi, jiji la Korintho lilikuwa ni kitovu kikuu cha biashara, likiunganisha wafanyabiashara kutoka Asia na bara la Ulaya. Na wengi wa wafanyabiashara walioishi ndani ya jiji hili la Korintho walikuwa ni Wafoenike. Wafoenike hawa walikuwa wanajishughulisha sana na utengenezaji wa rangi na kazi mbalimbali za sanaa. Kidini, katika jiji la Korintho, kwa asili wenyeji wa Korintho walikuwa ni waabudu sanamu, na mungu wao mkuu aliitwa Afrodite. Mungu huyu Afrodite aliaminika kwamba yeye ni mungu mke wa mahaba. Afrodite lilikuwa ni sanamu lililotengenezwa na kusimikwa ili kuabudiwa. Kwa mujibu wa sheria ya nchi, Afrodite alitengewa wasichana warembo 1000 kwa mujibu wa sheria ya nchi hiyo na kufanywa kuwa makahaba ambao historia inatuambia kwamba walipaswa kuzini hadharani na wanaume mbele ya madhabahu ya mungu huyu mke Afrodite ili kukamilisha tendo la ibada. Rejelea Ellen G. White Bible Commentary Volume 6 ukurasa wa 655 na ukurasa wa 656. Mila na desturi za Wakorintho. Elewa jambo hili. Miongoni mwa mila na desturi za Wakorintho ziliwaamuru wanawake kufunika vichwa vyao kwa kitambaa, yaani kufunga kitambaa, ili kudhihirisha kwamba moja, wameolewa, na pili, kwamba wana adabu nzuri. Rejelea Ellen G. White Bible Commentary Volume 6 ukurasa wa 755. Kwa nini Mtume Paulo alizuia wanawake kanisani kuomba na kuhutubu bila kufunga kichwa? Ukweli ni kwamba desturi ya kufunika vichwa, yaani kufunga vitambaa kichwani, haikuwa sehemu ya agizo la Injili wala haikuwa desturi iliyozoeleka miongoni mwa Wakristo wa sehemu zote duniani. Lakini Mtume Paulo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu alitoa agizo hili ili kulinda heshima ya Injili na dini ya Kikristo miongoni mwa jamii iliyowazunguka. Nitarudia kwamba kilichomuongoza Mtume Paulo kuandika kauli ujumbe huu katika maandiko hayo ilikuwa ni kulinda heshima ya Injili na dini ya Kikristo miongoni mwa jamii ya mataifa waliowazunguka. Kwa nini? Kwa sababu kuu zifuatazo. Moja, tambua kwamba ilikuwa ni karne ya kwanza, yaani tangu Yesu alipokufa msalabani, kufufuka na kupaa mbinguni.
Muda mfupi tu, ni karne ya kwanza. Pili, Ukristo ulikuwa ni dini ambayo haijulikani sana, na ndiyo kwanza ilikuwa inaanza kuingia katika mataifa ya nje ya taifa la Israeli. Tatu, hivyo Ukristo bado lilikuwa ni dini mpya katika maeneo mapya, ndani ya tamaduni mpya. Na kama hilo halitoshi, tayari kulikuwepo na mashitaka kutoka kwa maadui wa Injili waliodai kwamba Wakristo hawana adabu nzuri. Hapa naomba kunukuu. Hakika mashtaka dhidi ya Wakristo kwamba hawana maadili mema yalikuwa yamesambaa na kuwepo na minong'ono kila mahali nyakati za Paulo. Je, ilikuwa ni muhimu jinsi gani kwa Wakristo kujitenga na kila muonekano mbaya? Imetoka Ellen G. White, Bible Commentary, Volume 6, ukurasa wa 755. Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna minong'ono, kulikuwa kuna mashtaka, kulikuwa ni dini ngeni, kulikuwa haijazoeleka katika maeneo mapya, katika utamaduni mpya. Hivyo basi hili likamuongoza Paulo mwandishi ili kulinda heshima ya Injili na hadhi ya dini ya Kikristo katika maeneo mapya yenye tamaduni tofauti. Paulo mtume aliwaagiza wanawake katika kanisa la Korintho akisema, naomba kunukuu, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yu aibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunika kichwa? Wakorintho ya kwanza sura ya 11 fungu la 5 na fungu la 13. Nini lilikuwa ni kusudi la ujumbe huu na nini ni kusudi la ujumbe huu katika kauli hizo zote? Roho ya unabii inasema, naomba kunukuu, mwandishi anashughulika na kanuni za msingi za maadili na mwenendo mzuri katika jamii, katika muktadha wa desturi na kawaida za jamii ya wakati ambao aliishi na kuandika waraka huu. Inatoka Ellen G. White, Bible Commentaries, Volume 6, ukurasa wa 754. Kwa mujibu wa nukuu hii, kinachomaanishwa ni kwamba aya hizi za maandiko matakatifu hazitoi agizo la kudumu la kufuatwa na wanawake wote wa mahali pote na wa nyakati zote duniani. Narudia, hii inamaanisha kwamba aya hizi za maandiko matakatifu hazitoi agizo la kudumu la kufuatwa na wanawake wote wa wakati wa mahali pote na wa wakati wote duniani. Badala yake, aya hizi za maandiko matakatifu zinabeba ujumbe kwamba Wakristo wote wa mahali pote wa nyakati zote ni lazima kuonyesha heshima na adabu nzuri ndani ya jamii tunamoishi zenye tamaduni mbalimbali. Narudia, ujumbe hasa katika aya hizi ni kwamba Wakristo wote wa mahali pote wa nyakati zote ni lazima kuonesha heshima na adabu nzuri ndani ya jamii tunazoishi zenye tamaduni mbalimbali zinazotofautiana. Na hii inaungwa mkono na Biblia katika vitabu vingi, lakini angalia Wafilipi 1 fungu la 27.
Roho ya unabii inasema tena kwamba kanuni ya kuwa na heshima kamili bado ipo na haiwezekani kuivunja, lakini njia ya kuonyesha heshima inaweza kutofautiana sana katika mataifa mbalimbali na nyakati mbalimbali. Kutoka Ellen G. White, Bible Commentary Volume 6, ukurasa wa 754. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba dunia yote na wakati wote hakuna kanuni moja yenye kufanana inayoonyesha kwamba mtu fulani ana heshima au kwamba ameolewa au kwamba ameoa. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwamba tamaduni, mila na desturi hutofautiana sana, hubadilika sana kulingana na jamii ya watu, kulingana na wakati na tena kulingana na mazingira ya watu wanamoishi. Kwa hiyo hatuna utamaduni mmoja wa kuonyesha heshima. Nikupatie mfano kidogo. Katika tamaduni zetu, makabila fulani na wana tamaduni zao. Kwa mfano, katika kusalimiana, wengine katika kusalimiana watu hupiga magoti. Na hapo hapo katika makabila mengine na tamaduni zingine wanawake ndio wanapiga magoti. Lakini hapo hapo kwa tamaduni nyingine unakuta wanaume ndio wanaopiga magoti. Katika kusalimiana hapo hapo wengine wanakumbatiana, wengine hubusiana, wengine hushikana mikono, lakini wengine ili kuonyesha kwamba wana heshima wanasalimiana mbali na hawahitaji kukutana. Kusalimiana mkiwa mbali, basi hiyo ndio inaonyesha heshima. Mkikaribiana, kumbe inaonyesha kwamba hauna heshima. Mkishikana mikono, inaonyesha kwamba hamna heshima. Mkikumbatiana, basi hapo ndipo acha. Lakini katika kuonesha kwamba mtu fulani ameolewa au mtu fulani hajaolewa, kwa baadhi ya tamaduni utakuta kwamba wengine huvaa pete, wengine hufunga kitenge, wengine huvaa rubega. Lakini hata hivyo kuna jamii nyingine hakuna kielelezo chochote. Unaweza kukuta mwanamke mmoja ameolewa lakini hana alama yoyote, hana pete wala havai kanga wala havai chochote, lakini wanaelewana na ndivyo wanavyoishi. Kwa hiyo tujifunze nini kutokana na aya hizi? Yapo mengi kwa ujumla ya kujifunza kutokana na aya hizi. Moja wapo, kama wafuasi wa Kristo tunapaswa kuwa na heshima na adabu nzuri ndani ya jamii tunamoishi. Wafilipi 1 fungu la 27. Lakini vipo vitabu vingi vinavyoonyesha kwamba Wakristo sisi ni nuru ya ulimwengu, Wakristo ni chumvi ya dunia, Wakristo sisi tunapaswa kuishi kwa namna hiyo, na kwamba hata tunaposhitakiwa basi watu wanapoona matendo yetu mema wajue kwamba wamtukuze Mungu wetu wa mbinguni. Kitu kingine tunachoweza kujifunza ni kwamba tunapaswa kujizuia au kujinyima mambo fulani, mambo ambayo ni halali kuyatenda, lakini kwa ajili ya wokovu wa watu wengine ambao tukiyatenda watakwazwa, basi ni afadhali kuachana nayo. Naomba kunukuu, utaenda usome Wakorintho ya kwanza 6 fungu la 12 na Warumi 14 fungu la 21. Naomba kunukuu hapa katika kitabu cha Warumi sura hiyo ya 14 fungu la 21 twasoma: ni vyema kutokula nyama wala kunywa divai wala kutenda neno lolote ambalo kwa hilo ndugu yako hukwazwa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ni vyema sana kujizuia, kujinyima ni sehemu ya maisha ya Ukristo. Na hicho ndicho Paulo anachokifanya katika mafungu tunayoangalia. Anawaagiza watu, Anawaagiza wanawake wa Korintho ili kwamba waishi kulingana na namna hiyo wenyeji wanavyoishi. Kanuni nyingine tunayoweza kujifunza ni kwamba lazima tuwe waangalifu daima ili kulinda heshima ya Injili na imani yetu katika jamii tuliyomo, hususan maeneo mapya na yenye tamaduni tofauti tofauti yanazotofautiana na tamaduni tunazotoka. Kuna mfano mmoja wa kiutume ambao uliosimuliwa. Watu fulani walitumwa katika jamii fulani, naweza kuitaja jamii ya Kimasai, ili kupeleka Injili. Walikwenda wamevalia suti zao na tai zao, ili kupeleka Injili. Lakini jamii ya watu hawa wa Kimasai walipowaona waliwakimbia. Walipojaribu kuwaita na kufanya nini, hawakuwa tayari kuwasogelea. Siku zilipoenda na kukaa na kufanya tafakari, wakaona wamtume mjumbe mwingine aliyekuwa amevaa kama wao, aliyekuwa anafanya kazi kama za kwao. Ilikuwa ni rahisi sana kuwafikia. Wakaanza madarasa ya kujifunza wakiwa katika maeneo yao ya machungani. Na leo hii katika kisa hicho cha utume nilichosimuliwa, kuna kanisa na makanisa yameendelea na watu wengi. Hii ni nini? Ni kwa sababu tu kwamba ni lazima tuangalie, ni lazima tuwe makini namna tunavyoweza kuishi katika jamii tulizomo na kuangalia juu ya tamaduni zao. Pale ambapo katika kufanya hivyo sio dhambi, ni vizuri kuishi kwa namna hiyo. Nahitaji kuhitimisha mada hii kwa siku ya leo kwa swali hili. Je, wanawake wote wafunike vichwa vyao kwa kitambaa wanaposali au kuhutubu? Jawabu: hapana, hapana na hapana. Kwa nini? Kama tulivyojifunza kwa ushahidi wa kimaandishi, maandiko matakatifu, tumeona kwamba hili ni swala la mila na desturi za watu wa Korintho walioishi wakati huo, wakati wa Mtume Paulo. Kwa hiyo halihusiani na watu wote wa mahali pote wa tamaduni zote duniani na si la kudumu. Swala hili mfano wake ni hivi. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 fungu la 5 tunasoma, usikaribie hapa, vua viatu vyako mguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni mahali patakatifu. Kutoka 3 fungu la 5. Musa anaambiwa baada ya kuona kile kichaka kinawaka moto, anaambiwa anapokaribia mahali hapo asikaribie. Ili kukaribia ni lazima avue viatu, na sababu inatolewa, maana mahali hapa unaposimama ni mahali patakatifu. Swali tunaweza kujiuliza, je, watu wote wa wakati wote wa nyakati zote wanapaswa kuvua viatu wanapokaribia kumwabudu Mungu? Jawabu ni hapana. Kwa nini ni hapana? Lilikuwa ni swala linalofanana na hili tunaloliongea. Lilikuwa ni swala la tamaduni, lilikuwa ni swala la mila na desturi za watu hao wa wakati huo. Halihusiani kuwa kwamba ni agizo la kibiblia la watu wote wa wakati wote wa jamii zote za wanadamu kwamba wavue viatu wanapokuwa wanaingia mahali patakatifu kwa ibada, katika mikutano au makanisani. Lilikuwa ni swala la tamaduni, lilikuwa ni swala la desturi za watu hao wa wakati huo na wa mazingira hayo, si agizo la kibiblia kwa watu wote. Na kazi ya jambo hilo naomba uelewe. Mtumishi wa Mungu, wewe ambaye unanisikiliza, Pamoja na walimu ambao tunafundisha Biblia, ningependa kuwatolea tu mwito kwamba kuchukua fungu hilo la Wakorintho ya kwanza sura ya 11 fungu la 4, la 5 na la 13 au sura hiyo ya 11, ukikazia watu kwamba ni lazima wafunge vichwa vyao, kwamba wanawake lazima wafunge vichwa na kukaza, ni kwa sababu ya kutokuzingatia muktadha kama tulivyoona, alafu ni kutokujua kwa undani ni nini kinachoongelewa pale. Ni kweli Biblia inayo maagizo ambayo yanatumika kwa watu wote wa nyakati zote na mahali pote, lakini hilo la kufunga vichwa kweli silo agizo linalohusiana na watu wote wa wakati wote wa mahali pote duniani, maana si sehemu ya agizo la Injili kama tulivyoona. Niseme hivi, Bwana akubariki sana kwa usikivu wako. Karibu hapa RHM Channel. Yapo mambo mengi ambayo Mungu amekusudia tuweze kujifunza pamoja. Tafadhali basi, kwa neema ya Kristo tuwe pamoja katika vipindi vinavyokuja. Kitu tutakachokwenda kukiangalia kina kichwa kisemacho, je, wanawake wanyamaze kimya kanisani? Je, wanawake wanyamaze kimya kanisani? Karibu sana. Bwana akubariki katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.